Vyombo vya usalama mkoani Kilimanjaro vinachunguza mwanaume mmoja mkazi wa Marangu katika wilaya ya Moshi anayedaiwa kulawiti watoto 18. Pamoja na hilo, halmashauri ya wilaya ya Moshi iko mbioni kutoa waraka unaozuia watoto kuanza darasa la kwanza hadi la nne kusoma shule za bweni. Enos Masanja ana maelezo zaidi.
Ni kweli kwamba kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro amezungumza nami hivi punde tu na kudokeza kwamba tayari wanamshikilia mwanaume huyo ambaye hata hivyo hataki kulitaja jina lake, na yeye akadai kwamba watoto ambao wanadaiwa kulawitiwa na huyo mwanaume ni watoto 8 na si 18 kama ambavyo imeripotiwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Lakini akasisitiza kwamba tukio hili bado liko mikononi mwa vyombo vya uchunguzi, na hivyo akaomba taarifa zaidi zitolewe hasa baada ya timu maalum ambayo imetumwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuchunguza madai ya vitendo vya ulawiti mashuleni itakapomaliza kazi yake. Hofu yake ni kwamba naam Ivona.
Nitamani kujua huyu mwanamume alikuwa ni mwalimu, alikuwa mlezi, mfagizi?
Huyu mwanaume anadaiwa kwamba alikuwa ni mkazi tu wa kijiji hicho na alikuwa akifanya vitendo hivyo kwa kuwarubuni wanafunzi ambao wako karibu na makazi yake.
Shule yenyewe katika mazingira ya kawaida haina uzio kwa mantiki hiyo?
Inadaiwa kwamba ni shule ya msingi na wanafunzi hao wamekuwa wakiishi tu majumbani kwao, na yeye amekuwa akidaiwa kufanya vitendo hivyo kwa kuwarubuni watoto wanapokuwa wanakwenda ama kutoka shuleni. Lakini pia hakuna taarifa. Naam.
Kwa nini sasa inaonekana kuna wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano wasikae bweni? Kwa nini kauli inakuja sasa hivi?
Hiyo kauli inakuja kutokana na madai ya kuongezeka kwa vitendo vya ulawiti mashuleni, na inaonekana kwamba shule za bweni huenda zikawa ni moja ya maeneo ambako vitendo hivyo vinashamiri, na hivyo halmashauri ya wilaya ya Moshi kupitia idara yake ya elimu wamekuwa na kikao jana na hivi leo pia wameendelea na kujadili namna ambavyo wanaweza kukabili vitendo hivyo, na moja ya mapendekezo hayo ni kwamba watatumia waraka wa elimu ambao utakwenda mashuleni kuhakikisha kwamba shule ambazo zina ni za bweni zisiruhusiwe kuendesha shughuli hizo kwa watoto wadogo ambao wana umri unaofikia hadi darasa la 4 hivi. Lakini kuanzia darasa la 5, la 6 na la 7 basi watoto hao wanaweza kuruhusiwa kwenda bweni ili kudhibiti tu vitendo kama hivyo visiweze kuenea zaidi katika maeneo ya shule za bweni.
Enos, wakazi wenyewe wa Moshi wanazungumza nini kuhusiana na kukithiri kwa hivi vitendo? Kwa sababu imezoeleka ni kama utamaduni hivi kwamba Moshi ni sehemu ambayo kuna shule nyingi na ni nzuri sana. Kwa nini vitendo hivi kuibuka kwa wakati huu? Wananchi wenyewe wa kawaida uliozungumza nao wanasemaje?
Wananchi kwa ujumla wamepigwa butwaa kwamba kwa nini mkoa wa Kilimanjaro ndio unaosifika kwa elimu ukawa kama sasa unachafuliwa kuwa na vitendo kama hivyo. Kwa hiyo wanaomba mamlaka za serikali zichunguze kwanza uhalisia wa kuwepo kwa vitendo hivyo, na kama vitendo hivyo ni hujuma, basi timu ambazo zinafanya uchunguzi zije na majawabu ambayo pengine yatatoa mwanga wa hatua sahihi za kuchukuliwa, ili kama vitendo hivyo vipo basi vidhibitiwe vilivyo.
Asante sana Enos, nakushukuru sana kutoka Moshi. Tuangalie.
Azam TV, burudani kwa wote.